Wa amma al-adabu al-muta'alliqatu bi sukna al-madina, wa amma al-adabu, ama zile adabu al-muta'alliqa zinazofungamana bisukna al-madina, na kuishi katika mji wa Madina. Kuna adabu za kuishi Madina, kwa hiyo kuna adabu za kuishi katika ule mji. Mtu hajikalikali tu kama yuko kwenye miji mingine, la, kuna adabu atakiwa ajipambe nazo. Uwepo wake wa mji wa Madina, uwepo wake katika mji wa Madina kuna adabu. Sio kama ni sawa na mtu ambaye yuko mji mkongwe, sijui Stone Town. Fa inna ma waffaqahu Allahu lisukna hadhihi almadina, hakika yoyote ambaye ataafikishwa na Allah kuishi katika mji huu wa Madina almubaraka, mji wa Madina uliobarikiwa, tayyibata tayyiba, alayhi, ni juu yake mtu huyo, tayyibati tayyiba alayhi, ni juu yake mtu huyo, an yastash'ira, ahisi, annahu dhafira bini'matin adhima, kwamba amejinyakulia bini'matin adhima, neema nyingi kabisa, wa minnatin jasima, kwa maana moja, adh-dhafru bil matlub, kupata kitu ukawa kama vile umejinyakulia, kama alivyosema Hafidh Ahmad Hakami kwenye beti zake, ya talib alilmi la tabghi bihi badala. Alafu akasemaje? Hifadhi mimia, anta faqad dhafirta, umejinyakulia hazina nono. Amesema hivyo, ametaja adh-dhafr, faqad dhafirta wa rabbi al-lawhi wal qalami. Yani nimesema hivyo kwa sababu mimia ina mambo mengi ya adabu kwa talibu ilmu. Kwa hiyo mimia, mashairi ya mimia ya Hafidh Ahmad Hakami wanashauri ahlul ilmi yahifadhiwe na talibu ilmu. Baadhi ya vijana kule Pongo wamehifadhi mimia, kizuri kabisa, matamu, mashairi yake matamu, wazni wake ni mtamu ukiusoma. Tayib, anasema fa inna man waffaqahu Allah lisukna hadhihi almadinati almubarakati tayyibati at-tayyiba, alayhi, ni juu yake mtu huyo, an yastash'ira, ahisi, apatwe na hisia, shuur, annahu dhafira bi ni'matin adhima, kwamba amejinyakulia hazina, neema kubwa, hazina nono, wa minnatin jasima. Tumesema bimaana wahid. Fayashkuru Allah, amshukuru Allah ala hadhihi an-ni'ma, yani wewe kutua katika ule mji wa Madina, kwamba umetua kwenye mji wa Rasul alayhi salatu wassalam. Yani unavuta hisia kana kwamba ukipiga chochoro hiki kichochoro hiki mara muona Abu Huraira. Yani vipi unajihisi kwamba umeingia kwenye mji wa Rasul alayhi salatu wassalam? Kuna wengine wakishuka wanalia. Mama mmoja ananihadithia alikwenda haji kipindi fulani, alipoona tu al-Kaaba akaangua kilio. Yani haamini macho yake, ndio hapa, ndio hapa jamani, kilio, analia kilio cha furaha. Fayashkuru Allah ala hadhihi an-ni'ma, akamshukuru Allah juu ya neema hii, wayahmaduhu, na akamhimidi, ala hadha al-fadl wal-ihsan, juu ya hii fadla aliyopewa na Allah. Nyuma yake wameachwa maelfu ya watu. Wangapi hawajafika Madina? Wewe umefika katika huu mji, pata na hiyo hisia. Nyuma yako kuna ulufu muallafa, maelfu na maelfu watamani na wao wafike pale. Wewe umefika, alhamdulillah. Fadla hiyo na ihsan. Nani kakupa ihsan? Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu wewe na matendo yako yote Allah ndiye aliyeumba. Kwa hiyo kakuumbia katika matendo yako upande ndege, kakuumbia katika matendo yako ufike Madina salama salmini, wapumua, wahema. Sema alhamdulillah. Wa alayhi an yastash'ira, na ni juu yake ahisi au apatwe na hisia, anna kathirina min sukani al-ma'mura, naam, ya kwamba walio wengi min sukani al-ma'mura, miongoni mwa wakazi wa dunia hii. Inaitwa maamura, inaitwa albasita, yote ni majina ya dunia. Kaun, dunia. Fa aqallu fahmin fil basitati fahmuhu, wanasema mshairi, fa aqallu fahmin fil basitati fahmuhu, basi ufahamu duni kabisa, fil basitati, yani kwenye hii dunia, fahamuhu ni ufahamu wake. Basita maamura ni jina la dunia. Maamura, makazi yaliyojengwa, dunia iliyoimarishwa kimakazi. Anasema wa alayhi an yastash'ira, na ni juu yake mtu huyo apatwe na hisia au avute hisia, anna kathirina min sukani alma'mura, ya kwamba walio wengi miongoni mwa wakazi wa ulimwengu huu, yashtaddu shauquhum ila an yadhfaru bilwusuli ila Makkah wal Madina. Yashtaddu shauquhum, hushtadi shauku yao, huzidi ile hali ya kupatwa na shauku, ila an yadhfaru bilwusuli, kunako nini? An yadhfaru bilwusuli, wapatwe na adhafr, neema, baraka, kheri, bilwusuli ila Makkah, kufika katika mji wa Makka, wal Madina, na mji wa Madina, walbaqai fihima, na kubakia katika miji miwili hiyo. Akasema walau fatratan yasira, hata kwa kitambo kidogo. Watu wanatamani kwamba kakae wiki mbili, wiki tatu, bali wengine wanatamani lau kungelikuwa na uwezekano wa kuishi pale, na lau lingewezekana hilo, basi mji usingetosha watu wake, usingetosha, sababu kila mtu ataka kuishi hapo. Nani hataki kuishi Madina? Nani hataki kuishi Makka? Anasema wafihim man yajma'u an-nuqud al-qalila ba'daha ila ba'd, na wako katika wao au miongoni mwao man yajma'u an-nuqud al-qalila, wale wanaokusanya vijihela vidogo vidogo, adunduliza tunasema, ba'daha ila ba'd, baadhi yake juu ya baadhi nyingine, achukua hapa akaweka pale, akachukua ile kule akaweka hapa, adunduliza huyo, sanawatin tawila, kwa miaka mingi, litatahaqqaqa lahu hadhihi al-umniya, ili matarajio yake haya ya hakiki matarajio yake yapatikane. Anasema hafidhahullah, wa adhkuru anna ahada ulama'i al-hindi, na ninakumbuka mimi kwamba mmoja wa wanawazuoni wa India, Sheikh anakumbuka hafidhahullah, dhakara, ametaja na amesimulia, anna al-hujjaj al-hunud, ya kwamba mahujaji wa Kihindi, al-hunud wa Hindi, wingi wa hindiyun, huyu ni mhindi, hadha hindiyun, wakiwa wengi haulai hunud, hawa ni wahindi. Anasema dhakara anna al-hujjaj al-hunud, ya kwamba mahujaji wa Kihindi fima mada, katika miaka iliyopita, kanu yaatuna ala sufuni shara'iyya, walikuwa wakija naam kwa majahazi yale ya kizamani yenye kutumia matanga. Wayamkuthuna fil bahari fi tariqihim ila Makka, na wanabaki humo ndani ya bahari wakiwa katika njia yao kuelekea Makka. Muddatan tawila ila Makkah wal Madina, kuelekea Makka na Madina, muddatan tawila, kwa kitambo kirefu. Baharini huko miezi kadhaa au wiki kadhaa zinakatika, unapigwa na mawimbi, pepo za kusi na kaskazi Zote ni zao. Mawimbi ikitokea katika mazingira hayo, lakini wapi wanaelekea? Makka na Madina. Anasema wa anna jama'atan minhum, na kwamba kikundi miongoni mwao, kanu fi safina, walikuwa katika jahazi lao, katika jahazi. Falamma ra'au albarra alladhi fihi Makkah, walipoiona nchi kavu ya Makkah, wal Madina, na Madina, sajadu lillahi shukra, wakasujudu kwa ajili ya Allah kwa hali ya kumshukuru, ala dhahri safina, wakiwa ndani ya jahazi lao. Wamesujudu sajdatu shukr, wanamshukuru Allah kwamba ndio pale tushafika, ndio pale Maka. Wakapomoka chini wakasujudu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema hafidhahu Allah, wa inna lisukna hadhihi almadinati adaba, na hakika katika kuishi katika mji huu wa Madina kuna adabu zake. Minha, miongoni mwazo, awala, kwanza, an yuhibba almuslimu hadhihi almadinata lifadliha, kwanza atakiwa aliyefanya ziara Madina katika adabu za kuishi hapo aupende mji huu wa Madina kwa fadhila zake, uingize kwenye mahaba. Walimahabbati nabii, kadhalika pia uupende mji wa Madina mbali na ubora na fadhila zake, lakini pia ni kwa sababu ya kumpenda mtume, walimahabbati nabii iyaha, na kwa sababu ya mapenzi ya mtume kuipenda Madina. Kwa maana ipende kwa fadhila zake zile ambazo tumezitaja huko nyuma, lakini pia ipende Madina kwa kuwa mtume alikuwa akiipenda Madina, na sisi tunampenda Allah na tunakipenda akipendacho Allah, tunampenda mtume sallallahu alaihi wasallam na tunakipenda akipendacho mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo walivyokuwa as-sahaba al-akari, kile anachokipenda mtume wao wanakipenda, hata kama kabla hapo hawakuwa na mapenzi nacho, lakini wanakipenda kwa kuwa rasuli anakipenda. Nani ana mfano katika hili? Nani ana mfano katika hili? Aba Saleh, kumpenda Ali bin Abi Talib kwa kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam anampenda nani? Anampenda Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, kwa ushahidi wa ile hadithi aliposema, kesho nitampa bendera mtu, nitampa bendera mtu kwenye vita vya Khaibar, kwenye vita vya Khaibar nitampa la u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Hii ndio mahali shahid, na anapendwa na Allah huyo mtu, na anapendwa na mtume wake. Kwa hiyo kumpenda Ali ni alama ya iman dhahiri. Mwingine, naam, kupenda mwendo kasi, kupenda manukato. Asante. Dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hubbiba ilayya thalatha. Ahsant, ameiva hudhud, sababu angemtajia min duniyakum tungelimpiga rad. Wako baadhi ya watu wanasema hivi hii hadithi, hubbiba ilayya min dunyakum thalatha, katika mambo yenu ya kidunia nimependezewa mimi kuyapenda matatu. Akayataja, miongoni mwa hayo ni manukato. Na kwa kuonesha kwamba si kweli mambo ya kidunia, sababu katika hayo kuna swala, waju'ilat qurratu aini fi salah. Kwa hiyo kuyapenda manukato kwa kuwa mtume anapenda manukato ni hilo, au kwa sababu manukato yananukia vizuri na wake wa ndoa. Tayib, hilo pia lipo kwamba anatumia manukato kwa kuwa mtume alikuwa akipenda harufu nzuri, mbali na kwamba kuna harufu nzuri ya mtoka, majasho yake yakimtoka Rasul hanuki vibaya, ananukia vizuri, yani harufu ya nzuri ya kiasili inamtoka bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi, jasho lake likimtoka lamnukia vizuri, ndivyo alivyo. Kingine na kulibusu Hajar al-Aswad, Vipi hapo? Jenga hoja. Umar ibn al-Khattab alilibusu jiwe jeusi, akajenga hoja, akamwambia inni la a'lamu annaka hajar la tadur wala tanfa, mimi nafahamu kwamba wewe ni jiwe tu, hudhuru wala hunufaishi. Walaula anni ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluk ma qabbaltuk, lau kama nisingelikuwa nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika hapa kwenye jiwe jeusi wewe akakubusu, nisingelikubusu mimi. Kwa hiyo nakubusu kwa kuwa aulibusiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Jingine, naam, kanzu. Kanzu ina nini? Vazi la kanzu. Kwamba Mtume alikuwa akipenda nini? Kuvaa kanzu. Katika mavazi yake vazi alikuwa akilipenda alqamis, kama alivyotaja Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kwenye Zadul Maadi upande wa hadiyuhu fi libas, kama sijasahau, muongozo wake katika mavazi. Akataja pale katika vazi alikuwa akilipenda Rasul, alikuwa akipenda kanzu. Naam. La mwisho na mengine tutayaacha, alikuwa Anas ibn Malik si mpenzi wa kula maboga, lakini siku hiyo wamealikwa na Rasul alayhi salatu wassalam, sinia kubwa lile lina vyakula vingi ndani yake, katika hivyo kuna maboga. Sasa anasema nikawa naona mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara kwenye maboga, akila mara karudi kwenye maboga. Kuanzia hapo na mimi nikaanza kuyapenda maboga haya maboga. Kwa hiyo na mimi hapa niliwahi kuzungumza hapa hapa zamani, haipungui miaka 6 miaka 7, sikuwa nayapenda maboga aslan, lakini baada ya kumwona Anas kayazungumza yale kwamba alianza kuyapenda maboga baada ya kumwona Rasul, na mimi nikaanza kuyapenda maboga baada ya kumsikia Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Kuanzia hapo mimi ni mpenzi wa maboga, na yani ukisoma faida za maboga utaelewa kwa nini Mtume alikuwa akipenda maboga. Hatusemi kwamba watu wengine watatumia ona kisayansi hapa, science, Mtume alikuwa mwana science tangu zama hizo. Mtume alikuwa akipenda maboga alayhi salatu wassalam. Anasema awalan, la kwanza, ayuhibba almuslimu hadhihi almadinata, muislamu aupende mji huu wa Madina, lifadliha, kwanza kwa zile fadhila zake, walimahabbati nabii sallallahu alayhi wasallam iyaha, na kwa sababu ya mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupenda mji huo. Rawa al-Bukhari, amepokea al-Imam al-Bukhari an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha qadima min safarin, alikuwa anapoingia katika mji wa Madina kutoka safarini, fanadhara ila judurati al-Madina au awda'a rahilatah, fanadhara ila judurati al-Madina, akatazama kuta na majengo ya mji wa Madina, awda'a rahilatahu, kwa maana anamchapusha mnyama wake atembee kwa kuchapuka kwa haraka, anamchapusha mnyama wake. Wa in kana ala dabbatin harrakaha min hubbiha, naam, wa in kana ala dabba, na akiwa amempanda mnyama mwingine yeyote, harrakaha, humfanyia tahrik, kumhimiza atembee kwa haraka aelekee Madina, min hubbiha, kwa sababu ya penzi lake kuipenda Madina. Wa maana awdaa asra'a, maana awdaa rahila, rahila hutumika kwa maana ya ngamia, au wa inkana ala daba, akiwa kwenye mnyama mwingine yoyote, awe ni punda awe ni nani, harakaha, anamfanyia yale wanaowafanya watu wenye wanyama wao ili akimbie kwa haraka. Kila mmoja na hali yake, mwingine anambana kia, mwingine sio anafanya kadha, mwingine anampiga piga, ili muhimu kwamba atembee kwa haraka. Ya kwanza hiyo, adabu ya kwanza kwa wale watakaoishi Madina. Thaniyan, la pili, an yahrisa almuslimu, apupie muislamu, Ala an yakuna fi hadhihi almadinati mustaqiman ala amri Allah, juu ya kuwa yeye katika mji huu wa Madina katika hali ya istiqama, au amenyooka, ala amri Allah, juu ya amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Asende na mambo yake ya kupinda pinda. Mwingine akaenda na ugoro, kabeba ugoro, mwingine akaenda na pariki zake huko, kama alivyosimulia baadhi ya mmoja katika ikhwa, mtu anakwenda kule na kibindo chake cha ugoro. Yaani hujachoka kuvuta ugoro Tanzania, unavuta ugoro kwenye haram na maji sigara. Anasema an yahrisa almuslimu, apupie muislamu, ala an yakuna fi hadhihi almadinati mustaqima, juu ya yeye kuwa katika mji huu mustaqima, ni mtu mnyoofu, amenyooka, ala amri llah, juu ya amri za Allah subhanahu wa ta'ala, multaziman bi ta'ati llah, ni mwenye kulazimiana na taa za Allah, wa ta'ati rasuli, na taa ya kumtii mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Shadid alhadhari, mwingi wa kuchukua tahadhari, min an yaqa fil bid'i, kutokamana na yeye kutumbukia kuyafanya mambo ya bid'a, wal maasi, na maasiya, ajichunge sana. Sheikh anasema shadid alhadhar, awe ni mwingi wa kuchukua tahadhari, ajichunge sana, min an yaqa fil bid'i wal maasi, katika hali ya kujiingiza kwenye bid'a na maasiya kwa sampuli zake zote. Usitumie ulimi wako vibaya, ukawa mara umetoa tusi, mara umetukana, mara umesengenya, mara umeangalia wanawake, mara umeangalia kadha. Fa inna alhasanati fi hadhihi almadinati laha sha'nun adhim, kwani hakika alhasanat, matendo mema, fi hadhihi almadina, katika mji huu wa Madina, laha sha'nun adhim, hasanati katika mji wa Madina zina shani kubwa sana. Wal bid'a wal maasi, na uzushi na maasiya, fiha, ndani yake mji huu, dhatu khatarin kabir, yana hatari kubwa kabisa. Mambo ya bid'a na maasiya ndani ya Madina yana hatari kubwa kabisa. Hatari yake hailingamani sawa na maasi uliyoyafanya sehemu nyingine ulipotoka huko. Fa inna man ya'si Allah fil haram, kwani hakika anayemuasi Allah katika haram, kile kipande cha ardhi kitukufu, kiwe cha Makka au kiwe cha Madina, dhambuhu a'zam, dhambi lake ni kubwa sana, wa ashaddu, na ni baya zaidi, mimman ya'sihi fi ghairi al-haram, kuliko yule anayemuasi Allah nje ya mipaka ya haram. Waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiquhu min adhabin alim. Kuna tafsiri ya Saadi hapa karibu haipo. Kuna maneno amezungumza hapa masala ya haram, rejeeni kwenye hiyo aya kwenye tafsiri Saadi. Waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiquhu min adhabin alim. Anasema wasayiatu la tudha'afu fihi bikimiyatiha walakinaha tudhamu au tadhumu wa ta'dhumu, tadhumu wa ta'dhumu bifi'liha fil haram. Mabaya, madhambi, la tudha'afu fihi bikimiyatiha, hayaandiki kwa nyongeza, hayaandikwi kwa nyongeza kwa kimia yake, kwamba ukajaziwa ukajaziwa ukajaziwa, lakini dhambi ambalo kwamba utaandikiwa tubham, la kuzwa, wa tadhum, la kuwa kubwa, wa ta'dhum, na linakuwa kubwa, bifi'liha fil haram, kwa kule kulifanya kwako hilo jambo kwenye haram ya Makka. Sio kama utamiminiwa Kwamba dhambi lako hili lilikuwa upewe moja mathalan, ya kuzwa ile moja inakuwa kubwa kwa kuwa umefanya wapi? Umefanya kwenye haramu. Kama vile sadaka unapoitoa, ukitoa sadaka, imekuja hadith, Allah anaipokea kwa mkono wake wa kuumeni, kisha anailea kwa mwenye sadaka yake, anamlelea anamlelea mpaka sadaka yake inakuja kuwa kubwa mithili ya mlima wa Uhud. Dhahiri tadkhum wa ta'dhum maana yake ni moja. Dhakham ni kitu kikubwa. Anasema hafidhahullah, thalithan, la tatu katika adabu za kuishi Madina, an yahrisa almuslimu fi hadhihi almadina, apupie muislamu katika kuishi kwake kwenye mji huu wa Madina, ala an yakuna lahu nasibun kabir, apate fungu kubwa sana, min tijarati al-akhirah, katika biashara ya akhira. Ajitahid apate fungu kubwa sana la faida katika biashara yake ya kiakhira, allati takunu al-arbahu fiha, biashara ambayo huwa faida katika hizo biashara adhaafa mudhaafa, ni nyongeza na nyongeza na nyongeza, ni nyongeza zilizoongezwa zikaongezwa. Ukisema adhaaf tayari ni nyongeza, alafu mudhaafa zinazoongezewa zinazoongezewa zinazoongezewa. Ndio maana wengine wenye akili timamu hununua hata misahafu, kwamba hana kikubwa, kijibajeti chake kidogo, basi akanunua misahafu akaiacha mule msikitini, kaacha msahafu kwenye msikiti wakfu. Aja mtu anasoma, alipwa malipo ya pale pale Madina, hata kama yuko kwao huko, kwa kuwa tukio lafanyika wapi? Madina. Hana kubwa la kufanya, basi hununua misahafu yake mitatu minne mitano, akaingiza kwenye vile visanduku vya misahafu. Wadhālika bi an yusalli, na hilo ni kwa yeye kusali, ma amkanahu, yale ambayo atayaweza, mina salawati, zile ambazo ataziweza katika sala, fi masjidi rasul, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyuhassila al-ajra al-azim, ili apate ujira mkubwa, ajipatikanishie, liyuhassila, apatikanishe, ajipatikanishie yeye mwenyewe al-ajra al-azim. Hiyo ni sababu ya kupata yeye ujira mkubwa, al-maw'uda bih, ulioahidiwa, fi qawlihi, katika kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, salatun fi masjidi hadha, sala moja katika msikiti wangu huu, khairun min alfi sala, ni bora zaidi kuliko sala 1000, fima siwah, katika msikiti usiokuwa huo, illa almasjid alharam, ukitoa msikiti mtukufu wa Makka. Wajitahid kuswali sana kadhalik katika uwepo wake wa mji wa Madina, tena aswali katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mustadhi mmoja aliwahi kutusomesha, amesoma Madina. Kwa ikifika muda swala mara nyingi alikuwa akizembea zembea, akiambiwa na vijana, Sheikh swala. Sasa nimeswali Madina, nimeswali Madina, Madina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na miaka niliyokaa si miaka michache. Kana kwamba anatuambia, yani mimi nina lukuki ya mathawabu ya swala, yani mimi na wewe tukipimwa hapa, wewe swala zako hizi sijui msikiti gani msikiti gani, mimi nimeswali Madina. Rabi'an, la nne, an yakuna almuslimu fi hadhihi almadinati almubaraka qudwatan hasanatan fil khair, awe muislamu katika mji huu wa Madina, Madina yenye baraka, awe qudwatan hasanatan fil khair, ruwaza njema katika khairi, awe ni ruwaza njema, yani ni mfano mwema wa kuigwa. Kwa nini? Li'annahu yuqimu fi baladin sha'a minhu an-nur, kwa sababu yeye anaishi kwenye mji ambao nuru imeanza pale kuangazia. Wantalaqa minhu alhudatu almuslihun, na wametoka kutokea hapo au wameanza kutokea hapo alhuda almuslihun, waongofu watengenezaji.
Jeshi la Rasul limeanzia pale, ulama wameanzia pale. Ukisema mujahidun, wanaofungua miji kuingizia Uislamu, wametokea pale. Ukisema ni ahlul ilm, wanaopeleka ilmu kwenye miji ya mbali, wameanzia pale. Kila kitu kimeanzia pale. Ila anha'il ma'mura, kuelekea sehemu mbalimbali za ulimwengu. Kwa hiyo mtu awe ni ruwaza njema anapokuwa katika mji wa Madina. Nuru ya Uislamu imeanza kuangaza pale. Fayajidu man yafidu ila hadhihi almadinati fi sakiniha alqudwata alhasana. Fayajidu man yafidu ila hadhihi almadina, ili apate yule atakayekuja katika mji huu wa Madina. Man yafidu, anayekuja katika mji huu wa Madina apate au akute, fi sakiniha, akute kwa wale wakazi wake pale Madina, akute nini? Alqudwata alhasana, ruwaza njema ya kuigwa. Awakute wao katika hali kwamba hawa ni mifano. Walittisafa bisifati alkarima, na kusifika kwa sifa nzuri. Wal akhlaqi alazima, na tabia tukufu kabisa. Fayaudu ila baladihi, ili arejee kwenye mji wake huko, mutaathiran, ameathirika, mustafidan, amefaidi, kwa maana amepata faida, lima shahadahu min alkhair, kwa ile khairi aliyoishuhudia, walmuhafadhati ala ta'ati llah, na ili aendelee kujichunga juu ya kumtii Allah, wa ta'ati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na kumtii mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wewe pia ukifika pale, manake utawakilisha watakaokuja nyuma yako. Kwa unapokuona kwenye mazingira mazuri uliojipamba nayo katika adabu za wewe kuishi Madina, basi itaendelea hii kheri. Kila mtu anapomwona mtu, anapoona watu, kuna faida fulani anafaidika nayo, upole, tawadhu, unyenyekevu, kadha wa kadha, naye akirudi ameathirika na ile tabia ya watu wa Madina. Na kweli watu wa Madina wako hivi kwa kiasi kikubwa. Wanasema wenyewe waliozoea hata madukani, ukienda madukani, yani Madina, muuza duka Madina anatofautiana na watu wa Makka. Wa Madina wapole, wataratibu, waweza kuzungumza naye, lakini watu wa Makka kidogo na aina fulani hivi ya jura. Hili kwa waliokwenda Madina wanalithibitisha, au waliokwenda haji au umra. Kweli si kweli, Abu Saleh? Nalizungumza hilo. Ahsant. Abu Imran, umeliona hilo? Wewe umeenda Yemen tu, hujafika umra, huja na madukani wewe. Haya, umeenda kwenye ibada. Taqabbal Allahu minna wa minkum. Tayib, anasema wa kama anna alwafida ila hadhihi almadina, na kama ambavyo yule anayekuja katika mji huu wa Madina yastafidu khairan. Mfano mzuri ni aliyekuwa akiishi Madina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakija watu pale Madina kwa tabia zake, anakuja bedui anamvuta kishali bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitambaa chake cha juu anamvuta kwa nguvu mpaka anamtoa, anamchubua, amechubuka, kavutwa na bedui. Muhammad, amrisha nipewe katika Baitul Mali, si mali za baba yako wala za mama yako hizi. Rasuli anamtazama, anacheka, mpeni jamani huyo. Anapewa kidebe cha tende, anapewa kadha wa kadha, au anaondoka zake. Mwingine akapewa akaondoka mpaka kwao, akamwambia ya qaum aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhsha alfaqa, jamaa zangu slimuni, Muhammad huko Madina anatoa utoaji wa asiyeogopa ufakiri, yeye atoa tu, slimuni. Wakaslimu. Kwa tabia zake njema zile, wanasema ahlul ilm, wanasema katika maneno yao, wanasema iltizamuhu bidinihi, iltizamuhu bilkhuluqi rafi' yudkhilu an-nasa fi ad-din min ghairi an yajida ana'an fi da'watihim. Walianza wakasema hivi, da'aka min al-kalam al-kathir, Wa min alkhutab arrannana wa min alkalam almunammaq fi alkutub iltizamuka bidinik, iltizamuka bilkhuluq arrafi' كالتزامه بدينه والتزامه بالخلق الرفيع يدخل الناس في الدين من غير أن يجد عناء في دعوتهم. Kule kulazimiana kwake na dini, kule kulazimiana kwake na tabia zilizokuwa za juu kabisa zinawaingiza watu katika Uislamu pasina yeye kupata tabu katika kuwalingania. Tabia tu basi wameslimu afwaja, tabia zilikuwa wakiishi katika mji huu tayyibati tayyiba. Wa kama anna alwafida, kama ambavyo yule mjaji anayekuja ila hadhihi almadina, katika mji huu wa Madina, yastafidu khairan wa salaha, anapata faida ya khairi nyingi, wa salaha, na ile hali ya mtengemao, uzuri, bimushahadati alqudwati alhasana, kwa kule kushuhudia ruwaza njema, fi hadha albalad almubarak, katika mji huu wenye baraka. Fa inna al-amra yakunu bilaks, jambo hutokea likawa kinyume. Indama yushahidu fi hadhihi almadina, pale atakapomshuhudia katika mji huu wa Madina, man huwa ala khilafi dhalik, yule ambaye yuko tofauti na hayo. Kwa hiyo wewe jipambe na tabia njema katika mji huu ili usiwe mfano mbaya kwa atakayekuja Madina. Fabadala min an yakuna mustafidan, badala ya kuwa huyu aliyefanya ziara katika mji huu wa Madina akaona watu wako kinyume, badala yeye kuwa mustafidan, ni mtu aliyefaidika kwa ziara yake Madina, hamidan, tena mtu mwenye kushukuru na kuhimidi kwamba alhamdulillah bwana mji huu watu wake alhamdulillah. Badala ya kuwa hivi, yakunu mutadarriran dhamma, anakuwa ni mtu aliyedhurika, anaondoka akiwa ni mtu mwenye kuzungumza vibaya mji wa Madina, na sababu ya kuzungumza vibaya ni wewe na yule na yule. Tumeelewana hapa? Naam.